Siku ya Alhamis tulifanya ziara bungeni Dodoma na tunashukuru kwamba tumepokelewa vizuri na wabunge wote, na tunatoa shukrani nyingi kwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ambaye kwa kweli ametupokea kwa bashasha, kwa mbwembwe na kwa upendo wa hali ya juu. Na nilikuwa ni mara ya kwanza kuhudhuria kikao cha bunge. Tumeona bunge linaendeshwaje, shughuli zake, wabunge wanaingiaje, mawaziri wanaingiaje, na yeye mwenyewe spika anaendeshaje bunge lake. Tukajua maswali na majibu, tumeona jinsi linavyofanyika na wageni wanakaa sehemu gani na taratibu zote za bunge, mpaka unaingia kwenye bunge unakuwa katika hali gani, kwa sababu kuna ukaguzi mara mbili, kuna ukaguzi hatua ya kwanza na hatua ya pili, baadaye then ndio unaingia bungeni kusikiliza kikao cha bunge. Tunashukuru wote na mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ambaye naye alitupokea, sisi ndio tulikuwa wenyeji wake, kwa sababu wale yote tuliandika barua kwa mbunge wa Ubungo na mbunge wa Kawe Dr. Gwajima. Lakini bahati nzuri au mbaya Dr. Gwajima hakuwepo na mbunge wa Ubungo atupokea vizuri, na kwa kweli ametuelekeza mambo mengi, na kwamba kuingia bungeni sio lazima uwe mbunge, ila kuna taratibu unazifuata. Unaomba, baada ya kuomba kushakubaliwa, majina yako yanakuwa au majina yenu yanakuwa yashaandikwa, na siku ya tukio unafika kule unakaguliwa, then unaingia bungeni, unaonyesha sehemu ya kukaa ambayo ni ya wageni. Kule kwa kweli uruhusiwi kupiga makofi, kushangilia makofi na kushangilia, washangilia wenyewe wabunge waheshimiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwamba ni mama, ni mwanamke ambaye ni jasiri, shupavu, ameweza kuendesha bunge kwa ufasaha na weledi wa hali ya juu. Na tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba na yeye ni mama, naye anaendesha nchi kwa weledi, kwa hekima na busara. Kwa hiyo unaona jinsi gani kina mama wanawajibika, na nasema hivi wapewe nafasi zaidi. Usiangalie jinsia, sijui kwenye nafasi ya watu 10, watano wanaume, watano wanawake. Hapana, angalia uwezo wa mtu, nani anaweza kufanya kazi, basi achaguliwe. Unaona rais anavyoendesha ni mwanamke, na watu wengi hatukuamini. Mimi mwenyewe sikuamini, tunaendeshwa na mwanamke, lakini angalia amekuwa jasiri, anatutetea, anapambana huku na huku, anakwenda nchi mbalimbali, yote katika kuunganisha Watanzania na kuweza kupata mahitaji yetu na kuinua uchumi wa nchi. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na namshukuru sana Dr. Tulia Ackson kwamba ni wakina mama lakini wanaweza kufanya uongozi kwa weledi wa hali ya juu. Asanteni sana. Tagosine.
Maendeleo katika jamii, ajira kwa wasanii.
Waswahili wanasema.